Shalom, shalom na wasalimu watakatifu nyote katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Mimi ni Bwana Yeshua Kristo wa mataifa. Yeshua ndilo jina langu. Hilo jina la Baba amenipa ili niwakomboe wanadamu kwalo. Maana mimi na Baba tu umoja. Nisikilize, nitakwenda kusema nawe utakatifu. Nitaitoa roho iliyo ndani yangu ili ikae ndani yako, kwa sababu bila hiyo roho huwezi ukauona ufalme wa mbinguni. Kumbuka imeandikwa, nitakakokuwa ndiko mtumishi wangu atakakokuwa. Mtumishi wangu ni nani? Ni mtu aliye na moyo wa Mungu. Kuna kati ya moyo wa Mungu na moyo wa nyakati za mwisho. Hizi ni mioyo tofauti. Haleluya. Moyo wa nyakati za mwisho ni zaidi ya moyo wa Mungu. Kuna ule moyo wa kumtaka Mungu na kuna ule moyo wa uokovu. Moyo wa uokovu ni mtu ambaye anapenda mchakato wa uokovu lakini hataki ahusike. Moyo wa uokovu ni mtu ambaye anataka kujua uokovu na kaaje, Roho Mtakatifu ni nani, anaweza akafanya nini, nataka niishije, Yesu ni nani, atarudi lini, lakini hayuko tayari kupewa maagizo ya amri ya utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nitawakumbusheni jambo jingine. Naliwaambia kwamba sasa wakati wa mimi kudhihirika kwa dunia umefika. Sasa Baba anataka kumtukuza mwana ili apate kujitukuza ndani ya mwana. Baba anataka kumuinua Koreshi masihi wake kutoka kwa nchi ya uvumi wa mabawa, taifa hili la Kenya. Huyu Koreshi atatambaa kuiendea dunia akitokea Tanzania. Haleluya. Lakini mwaka huu kuna jambo linaenda kutendeka ambalo litaigusa mpaka Tanzania. Na maanisha jambo hili litatatiza mfumo wa kiserikali wa taifa jirani, na taifa hilo ni Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo nyakati hizi ni nyakati za kutimia kwa unabii, wala sio nyakati tena za manabii kutabiri, bali ni nabii za Biblia sasa zinatimilika. Maana ilisema ule mwisho hauji mpaka yote yaliyoandikwa yapate kutimia. Oh, riko sekere masaya lo rai sai God. Kwa hiyo mnatarajia Mungu arudi, lakini Danieli 8:1 haijatimia. Mnatarajia Mungu arudi, lakini yule mwana wa kuasi hajainuka, wala Kristo fumbo la Mungu. Kumbuka Ufunuo 10 nasema, na itakuwa nyakati za mwisho, the mystery of God will happen at the end, near the end, before the last trumpet, the seventh trumpet, the mystery of God will happen. Yaani kabla ya parapanda ya saba kuna fumbo la Mungu litatimia, na hili fumbo ndo kuinuka kwa niko ambaye niko katikati ya wanadamu. Na baada ya hilo fumbo kutimia ndo tunaona Ufunuo 11 inaonyesha hilo fumbo limeuawa na wanadamu. Lakini maandiko yanasema hilo fumbo limeuawa katika mji uitwao Sodoma na Misri. Inamaanisha katika dunia ya sasa. Kumbuka mji ni nini? Sodoma na Misri, mahali ambapo bwana wao aliuawa. Ufunuo 11. Hicho kitabu kimetafsiriwa vibaya na dunia. Mahali ambapo bwana wao aliuawa wakasema Yerusalemu. Hapana. Kumbuka Yerusalemu mpya. Kumbuka mbingu mpya na nchi mpya zinazokuja zinaitwa mji mkuu mtakatifu wa Yerusalemu mpya. Mji mtakatifu wa Yerusalemu mpya. Lakini sasa dunia ya sasa na mbingu za sasa inaitwa mji wa Sodoma na Misri. Yaani maeneo ya dhambi ndio dunia nzima. Lakini ukienda kwenye Isaya 18 ambayo inazungumza taifa la Kenya, utaona inakuambia kwamba ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko karibu na Ethiopia. Lakini hapo chini itakwambia nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, taifa litishao tangu mwanzo wao, ambao mito imegawanya nchi yao. Hiyo ni North America and South America. Mito imegawanya nchi yao. Watu watishao tangu mwanzo wao. Amerika imekuwa na nguvu, imemaliza miaka 200, lakini limekuwa taifa lenye nguvu tangu kuinuka kwake. Watu watishao ni super power. Lakini pia ukiendelea kitabu hicho kitakuonyesha hicho kitabu na Ufunuo vitakupa ujumbe ya kwamba kuna mjumbe atatokeza kwenye taifa la mabawa lililoko karibu na nchi ya Ethiopia. Kushi ni Ethiopia. Yaani itakwambia kuna mjumbe, nendeni wajumbe. Tunajiuliza ni watumishi? Hapana, wajumbe ni mtu zaidi ya mmoja. Na hata Yesu mwenyewe akizungumza ungedhani ni mtu zaidi ya mmoja. Maana alisema mimi na Baba tu mmoja. Yote niyatendayo naliyaona kwa Baba. Sisemi, nasema yale niliyoyasikia na yashuhudia yale niliyoyaona. Mimi na Baba tu mmoja. Mjumbe wa kwanza anaitwa Bwana Majeshi. Mjumbe wa pili ni Yesu. Yaani inamaanisha nini? Mjumbe Yesu alikuwa wajumbe wawili ndani ya mmoja, ila Mungu ni mmoja. Namaanisha Yesu sio wawili, Yesu ni mmoja ndani yake. Namaanisha Yesu ana roho na ana nyama kama sisi. Kwa hiyo mjumbe wa kwanza ni Yesu, mjumbe wa pili ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, Yesu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye aliyeonekana akapigwa msalabani, lakini Yesu wakati ambao walipiga ule mwili ndo nauita Yesu Kristo. Kristo, kwa sababu Mungu si Kristo. Haleluya! Mungu riko sai glory masi. Mungu sio Kristo. Maana roho, you can't anoint a spirit. Hallelujah. The spirit is only purified, magnified, exalted. You can't anoint a spirit. Only a flesh can be anointed. Ndio maana unapata ya kwamba katika maandiko matakatifu unapata Yesu anawaambia tena, tazama, roho yu juu yangu. Ngoja kwanza nikusomee kitabu fulani hapa, alafu kisha niruke huko. Na kusomea Zaburi mlango wa 4, na kusomea lakini sita tafsiri kiundani. Zaburi mlango wa 4 kuanzia, naanzia tu moja. Zaburi mlango wa 4 kuanzia moja. Ningependa maandiko haya uyasikilize kimakini. Biblia inasema, E Mungu wa haki yangu, E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Haki ni nini? Maandiko yanasema yeye atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Yeye ni nani? Ni Kristo Yeshua alivyo na haki. Kwa hiyo e Mungu wa haki yangu, yani e Mungu wa roho yangu. Maana ukiokoka Mungu anaacha kuwa Mungu wa mwili wako, anakuwa Mungu wa roho yako. Haleluya, glory. Yaani ukiokoka leo utasikia sharti ambalo Biblia itakupa ni kwamba uweni mili na tamaa zake. Yaani huwa mwili. Maana mwili ufanye nini? Uwe umekufa. Biblia yenyewe inakuambia nini? Mimi si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Inamaanisha nini? Umeua mwili na Mungu anakuambia mimi sio Mungu. Yaani mimi sio Mungu wa miili yenu, bali ni Mungu wa roho zenu. Haleluya. Kwa maana mwili hushindana na roho. Roho inataka utakatifu, mwili unataka dhambi. Lakini maandiko yanasema, Paulo akasema, nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda. Yaani nimevipiga vita vizuri vya kuufuata utakatifu na maombi ya utakatifu, na utakatifu nimeulinda. Ndio imani nimeilinda. Nasema, e Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Yaani kama Mungu hajakuwa Mungu wa haki yako, hawezi akakuitikia umuitapo. Tumezaliwa tukiambiwa Mungu amekuumba. Lakini Mungu mwenyewe anatuambia katika maandiko tuue mili. Na tena anatuambia mimi sio Mungu wa wafu. Yaani mimi sio Mungu wa mwili wako uliokufa, bali ni Mungu wa walio hai. Na maandiko anasema uweni miili na tamaa yake, huisheni roho. Yaani fanyeni roho zenu ziwe hai. Inamaanisha kama roho yako imekufa, Mungu sio Mungu wako. Wewe huna Mungu. Maana mimi sio Mungu wa wafu. Yaani mimi sio Mungu wa watu ambao roho zao hazijakuwa hai. Haleluya. Roho yako unazaliwa ikiwa ilikufa. Ndio maana hakuna anayezaliwa akinena kwa lugha amejazwa Roho Mtakatifu. No, roho yako ilizaliwa, roho yako ulizaliwa ilikuwa imekufa, lakini ina uwezo wa kufufuka ama kufa kabisa. Hapo ndo sasa utaamua kati ya dhambi na utakatifu. What will you choose? Choose wisely. Kwa hiyo sasa utafanyaje roho yako iwe hai? Utafanya nini ili roho yako iwe hai? Maana Mungu anasema mimi ni Mungu wa wao walio hai. Roho yako inahuishwa kutumia vitu viwili. Bwana Yeshua wa Nazareti, hoka sekaigo, akasema maneno yangu mwili wangu haufai kitu, lakini maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Yeye ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini amepita, amepita, amepita toka mautini mpaka uzimani. Amepita toka kwenye miili ya mauti. Nimewaambia Biblia imesema huwa mwili. Ukiwa mwili utakuwa mwili wako utakuwa maiti, utakuwa mauti. Yaani roho yako inaishi ndani ya mauti, ndo mwili. Ndio maana roho yako inaishi ndani ya mwili ambao ni dhambi. Roho yako inaishi ndani ya mwili wa dhambi. Ndio maana unasema kwamba wamepita toka mautini, yani toka kwenye miili yao mpaka uzimani. Wamepita toka kwenye miili yao mpaka uzimani. Akina nani yao? Wale wayasikiao maneno yangu na kuyafata. Wamepita toka kwenye miili yao mpaka uzimani, mpaka Yerusalemu, mpaka ufalme wa mbinguni. Akusema wale wanaosubiri unyakuo na kukaa macho kumfuata nabii. No, alisema wanayesikia maneno yangu na kuyafuata. Maneno yake yako wapi? Ndo haya yote. Hauhitaji mhubiri kufika mbinguni. Mhubiri anakuhitaji wewe kuvikwa taji, lakini wewe humuhitaji kuvikwa taji. Unahitaji kujua sheria za utakatifu na kumfuata Kristo. Mimi nipo kwa ajili ya uokovu wenu wanadamu, nami nimekuja ili niishi katikati ya wenye miili, ili hali mimi sina mwili kama ninyi. Haleluya, seri God side. Sikiliza. Nasema, Mungu wa haki yangu uniitikie niitapo. Zaburi mlango wa 4 kuanzia 1. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Wakati wa shida ni wakati upi? Watu nadhani wakati wa shida ni wakati ambao huna pesa. Ama wakati wa shida ni wakati ambao huna kazi. Huo sio wakati wa shida. Hiyo ni kukosa, sio shida. Shida ni wakati ambao mwili wako unashindana na roho yako. Hapo ndo una shida. Hapo ndo hujielewi, hutajielewa, hutaeleweka. Maana watu wanatazama uenende kwa mwili, wanaona unaamua kwa roho. Wale wa roho unaamua kwa roho. Kwa hiyo tarajia utakapookoka, utakapokuwa na vita kati ya mwili na roho, hiyo shida ndo shida. Umenifanyizia wakati wa shida, umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Kwa hiyo familia yako yote na watu wanaokuzunguka wanapaswa wasikuelewe, kwa sababu wao wanatembea milini, kwenye miili. Wewe unahama katika mwili, unaanza kutembea katika roho. Sasa wao wataamua maamuzi opposite na yako, wataishi opposite na unavyoishi, kwa sababu wao wanatembea katika miili ya mauti, wewe unatembea katika roho.
Maana maneno ya Yesu Kristo ni roho. Maneno ya Yeshua ni roho. Maneno yangu ni roho. Kwa hiyo hii roho ndo unatembea ndani yake. Wao wanatembea katika mwili. Ni kama Mafarisayo na watakatifu. Watakatifu hawakumuona Yesu. Paulo anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiukusanya ulimwengu kwake. Mafarisayo wanasema huyu mwana wa seremala, huyu mwana wa seremala amepataje hekima na miujiza hii? Maandiko yakasema wakajikwaa. Wakajikwaa. Oh, haleluya. Ngoja nikusomee hicho kitabu. Walimuona huyu ni mtoto wa Yusufu seremala, kwa nini hata ndugu zake wapo hapa? Kwa nini hakuja atuambie yeye ni mwana wa Mungu? Walijikwaa. Kujikwaa inamaanisha walimpinga wakamkataa. Oh, haleluya. Yese katalabasia. Orianda sayai God. Mungu apewe sifa na utukufu. Sikiliza kitabu cha Marko 6:2. Marko 6:2. Nadhani unanakili mambo nayokufundisha. Nadhani unayashika sana na kuyanakili nayokufundisha. Maandiko yanasema shika sana sheria za Mungu wako, uziandike kwenye kibao cha moyo wako. Sikiliza kitabu cha Marko 6:2. Marko anasema, na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Marko 6:2. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Wanasema huyu ameyapata wapi haya? Yaani huyu amepataje kuanza kuwafundisha watu ya kwamba ubatizo ni wa moto na Roho Mtakatifu? Huyu amepataje hekima ya kwamba baba wa kiroho kujiita ni dhambi, kujiita mhubiri, mchungaji, nabii, mitume ni majina ya makufuru kwa mwanamke Yezebeli? Huyu amepataje kuyajua mafumbo ya Biblia? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Ana hekima kubwa. Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Nasema huyu sasa 6:3, hiyo ilikuwa 2. Nasema huyu si yule seremala mwana wa Miriamu, mwana wa Miriamu, ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake, wakamkataa, wakaona huyu anatudanganya. Yaani ndivyo walivyomuona Yesu. Huyu Yesu tunayemwabudu, huyu kipenzi cha watakatifu, huyu sura ya ufalme wa mbinguni, huyu mfano wa Mungu asiyeonekana. Walisema huyu si yule seremala mwana wa Miriamu. Yaani ingekuwa hata wewe hungeamini. Ndio maana unahitaji kuwa na akili kupita hiyo yako, akili iliyo juu ya yako. Unahitaji macho na ufahamu ulio juu ili kujua mwana wa Adamu anaishi katikati ya wanadamu. Maana anasema huyu si yule seremala mwana wa Miriamu, na ndugu yao Yakobo, ndugu yake Yakobo, Yose, Yuda na Simoni, na maumbu yake, yani kazini zake na kazini zake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake, wakamkataa, wakajikwaa. Haleluya! Kwa maana walimuona ni mwanadamu tu. Kwa nini ameishi? Huyu si yule seremala. Inamaanisha hata alienda lakini akapata seremala mwaminifu. Akapata kwamba kiti anachokalia kwake ni Yesu Kristo wa Nazareth alikitengeneza. Kwa hiyo anashangaa hata kiti changu kile kimetengenezwa na huyu. Atasemaje yeye ni mwana wa Mungu na ni Mungu wetu? Ndio maana wakaokota mawe. Kuokota mawe akauliza, mbona mnataka kunipiga kwa mawe? Wakasema kwa sababu wewe u mwanadamu ujiitaye Mungu. Yaani wamefumbwa akili na shetani, wameshindwa kujua huyu ni Mungu tu aliyejificha katikati yetu akiwa amevaa umbile la binadamu. Let me ask you a question.
Why will the creator have a skin color? Wale mnaosema Yesu ni Mwafrika ama Yesu ni mzungu. How could a creator have a skin color? How will the creator have a skin color? Kwa nini muumba awe na rangi? Muumba hana rangi. The spirit has no color. God is neither black nor white. He only appeared in a white man from the family of Joseph. He appeared from the family of Joseph, born by a Virgin Mary. That man, then God appeared and lived in him. That also applies to the land of wearing wings near Ethiopia, where God has appeared in a fourth born in the family, and he's living in him. When God lives in someone, he turns to be that God. Ndio maana roho ya usherati ikikujaa, utageuka kuwa msherati. Unatenda mambo ya kiungu, mambo ya kiungu. Ndio maana Yohana Mbatizaji aliitwa Yohana, na alipoulizwa wewe ni Eliya alikataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Eliya alimjaa katika roho. Yesu anatuambia Yohana Mbatizaji ndiye Eliya, kwa sababu katika roho kimjazacho mtu anageuka kuwa hicho. Ndio maana nakufundisha utakatifu. Ukikujaa unageuka unakuwa mtakatifu. Yaani kikujazacho unageuka kuwa hicho. Ndio maana utakatifu ni kusikiliza sana mafundisho yanayohusu utakatifu. Kwa hiyo yatakujaa na unageuka kuwa mtakatifu. Haleluya. Nimekuambia mashaka ya watu kwa Yesu Kristo. Hey, sai glory masi. Harika isai God. Kwa hiyo jambo jingine, ngoja niendelee na hii Zaburi kisha nitakwenda kwa mwana kondoo. Nasema umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Wakati wa shida ni wakati wa vita kati ya mwili wako na roho yako, mpaka roho ishinde. Na hizo vita vinadumu sana, vinadumu sana. Tangu uwe mwili na tamaa zake, hivyo vita vinadumu sana. Na ukiwa mwili ndio pia ndugu wa mwilini wanakufa hivyo. Yaani hao ndugu wa mwilini wanaanza kukata uhusiano wao na wewe, kwa sababu unakuwa mtu tofauti, malengo tofauti. Maana wao kama wanalenga utajiri, wanalenga mali, wanalenga vitu gani, wewe unalenga mambo tofauti. Sikiliza hapa. Enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Hata lini mtazidi kumhuzunisha Roho Mtakatifu? Maana utendapo dhambi na wewe unajiita ni Mkristo, unamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Utendapo dhambi na wewe unaenda kanisani, unamfedhehesha Roho Mtakatifu. Maana where the name of Jesus is mentioned, where the name of Yeshua HaMashiach, where the name of Yeshua is mentioned, there is there the presence of the Spirit of God. Mahali ambapo jina la Yeshua, Yesu Kristo Mnazareti, linatajwa, hapo kuna nguvu za Mungu. Kuna nguvu za Mungu. Hata iwe kanisa ipi, hata muwe mmenyoa denge, wakati jina lake linatajwa kuna nguvu. Lakini mnamfedhesha, anashindwa kuunganika na ninyi kwa sababu mmejaa dhambi. Haleluya. Inasema, je, mtapenda ubatili na kufata uongo? Watu wengi wanapenda ubatili. Ubatili ni kupretend na kufata uongo. Watu wanapenda ubatili, uongo na kufata uongo. Yanamaanisha kwamba watu wanapenda injili za uongo. The gospel that is sweet to the flesh. Watu wanapenda injili za kibatili. Uambiwe utatajirika, utakuja kuwa maarufu, utakuja kuwa uliumbwa kuwa tajiri, utapanda cheo. Watu wanataka maana anasema enyi wanadamu, nasema hapa, enyi wanadamu, mtapenda ubatili na kufata uongo. Watu wanataka kufata uongo na ubatili. Ukimwambia kwamba sijakataa, watu wanapinga ubatizo wa maji mengi ndio ubatizo.
Nauliza, umetumwa na Yesu ama Yohana Mbatizaji? Wanasema hata akina Petro walibatiza kwa maji mengi. Swali langu nalo kuuliza ni hili. Je, Paulo angekuwa na akili kama yako, angemrekebisha Petro? Kwa sababu Petro alikuwa sahihi. Kama kweli mnafuata kila kitu, angemrekebisha Petro? Maandiko anasema nendeni duniani mkahubiri na kuwabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio ndio mtanisomea? Swali na kuwabatiza watu. Walisema kubatiza kwa maji mengi ama walisema na kuwabatiza watu? Kuwabatizaje? Nani alisema nendeni kote duniani mkahubiri injili kwa kila kiumbe na kuwabatizeni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Si ni Yesu ndo alisema? Haya, Yohana Mbatizaji anawaambia Yesu atawabatiza kutumia ubatizo gani? Moto na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nendeni kote duniani muwabatize watu, mkahubiri injili na kuwabatiza watu kwa moto na Roho Mtakatifu. Moto ni neno la Mungu. Maandiko anasema Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo moto ni Mungu mwenyewe. Mungu ni nani? Maandiko anasema neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo mkawabatiza kwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Ndio maana mnashangaa mtu anapokea Roho Mtakatifu akisikia tu mahubiri, sio akibatizwa kwa maji mengi. Kwa sababu gani? Sisi mataifa ni tofauti na Wayahudi. Wayahudi ni lazima wangebatizwa kwa maji mengi, lakini mataifa sisi hapana. Ndio maana Petro hakutumwa kwetu, alifanya makosa. Petro alifanya makosa. Hallelujah, glory. Petro hakutumwa kwetu. Paulo alimbatiza nani? Paulo anasema sikubatiza mtu mimi. Paulo akitembea tembea, uliona akiwabatiza batiza watu? Anawauliza wanafunzi wa Yohana, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wanasema hapana, anawawekea mikono wanapokea. Alilenga nini? Alafu anatembea akiinena injili na watu wanapokea Roho. Petro hakutumwa kwetu, kwa hiyo hakupewa masharti yetu. Lakini tunamuona pale kwa akida na mataifa. Pale kwa akida Petro alikuwa na mataifa. Petro akaanza kuhubiri, mataifa wakalipuka kwa lugha, maana hawahitaji kubatizwa kwa maji mengi. Wanasamehewa dhambi zao kwa kuyaamini mahubiri. Haleluya, glory masi. Hawasamehewi kwa kwenda swimming pool na kubatiza. Anasema sio kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kubatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. You don't know what you are doing. Ni kujipendekeza kwa Mungu. Unataka uwe mhubiri, Mungu hajataka uwe mhubiri. Unajipendekeza pendekeza kufanya vitu ambavyo Mungu hajakuambia. Horisai. Kuna hukumu, hata ubatize watu 10,000 utahukumiwa siku ya hukumu. Mungu atakwambia, je, uliyasoma maandiko yangu wapi ukapata mataifa wanabatizwa? Wewe utasema nilisoma Petro akawabatiza. Mtume ni mmoja tu aliyetumwa kwa mataifa na ni Paulo. Paulo anasema Mungu, Waefeso 5:25, Mungu analisafisha kanisa lake kwa maji katika neno, sio kwa maji ndani ya mtoni, ni kwa maji katika neno. Neno mwenyewe anasemaje kuhusu maji? Neno akatuambia, mimi ndimi maji ya uzima, kila ajaye kwangu hataona kiu tena. Neno ametuambia akona maji ya uzima. Paulo anasema atatubatiza kwa maji katika neno. Nenda kasoma Waefeso 5:25, 4-5. Mungu alilipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake ili kulisafisha kwa maji katika neno, sio maji katika mtoni ambao mnabatiza watu kwamba ubatizo sahihi, ubatizo mbaya, hiyo vitu vyote. Yani Mungu anawazungusha tu mpaka atawatoa huko. Maana amekuzungusha ujue, kumbe watu wamebatiza vibaya kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kumbe ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Tena ndio huyo anakuzungusha, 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 utapata kumbe Yesu Kristo wa Nazareth, majina ya mbinguni ni moja moja, sio mbili mbili. Sasa Yesu Kristo ni mbili, lakini mbinguni ni moja. Ndio maana kuna Michael, Gabriel, Raphael, Uriel, Sarakael, Edizel. Kuna jina moja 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 moja, sio mbili. Kwa hiyo hilo jina nani alitamkia Mariamu? Sio Mariamu au kutafuta jina la uko. Nani alitamka? Si ni malaika Gabrieli. Kwa hiyo alitamka kutumia ile mfumo wa mbinguni. Ndio maana Mathayo inawaambia naye ataitwa Yesu. Jina moja tu. Haisemi Yesu Kristo, naye ataitwa Yesu. Mnafuata kitu kilicho na errors nyingi. Biblia imetafsiriwa sana, na unajua mwanadamu anapozidi ni kama Mungu alivyoniambia mimi, nikikuambia hiyo uzito na ukatoka ukamwambia mtu mwingine, uzito ya mimi kukuambia na ukatoka ukamwambia mwingine itakuwa tofauti. Maneno yangu yametoka direct kwako yana nguvu kuliko yako yakitoka yakimwendea mwingine. Hivyo ndio ilivyo. Kadri Biblia ilivyozidi kubadilishwa ndivyo zidi Injili ilivyozidi kuchakachulika. Nakumbuka wafalme wengi walikuwa wanabadilisha badilisha vitu, ni kwa msaada tu wa Mungu vilibaki ili kutawala wengine. Ndio maana Biblia, dini imekuwa mbaya kuliko bangi. Dini imekuwa mbaya kuliko mihadarati. Hakuna kitu kibaya kinachoweza kumuua mtu mbio sana kama dini. Wacheni na hii dini, ni wenda wazimu. Yaani hakuna kitu mbaya kama kwenda kwenye kanisa ambalo linafuata misingi ya dini. Mnasema mtu anaweza kuwa ni mlevi, ni mvuta bangi, ukamhubiria akabadilika. Lakini dini ni mbaya kuliko bangi. Dini ni hatari. Hallelujah. Dini ime brainwash, religions have brainwashed people. Ndio maana sasa hivi unasikia tena bado watu wa Mackenzie wako wapi? Bado watu wa Mackenzie wengine wanaingia ingia msituni msituni, wengine wanafunga wanakufa kwa sababu dini kumtoa hiyo elimu ni ngumu. Ndio maana ni vizuri sana umwamini Mungu sana kuliko mhubiri. Na ni vizuri sana usiwe na mashaka. Kwanza usikuwe na mhubiri. I tell you, don't have a preacher. Usikuwe na spiritual father, oh, I follow him. Mungu kama amemwambia kitu moja ukajifunza kwake basi. They are prone to errors that leads a lot of people to hell. Nakumbuka ilikuwa mwaka gani? 2022 December. When now I was being presented as the Son of a Man before the throne of heaven. Now when heaven wanted to send me as the Son of a Man, not a prophet, I saw a multitude of people that I'm going to save. Niliona watu wengi sana ambao wanaenda kuokoa. I saw a multitude. And I saw the hand that was seen in the book of Daniel writing mene, mene, tekel. I saw the hand of a man, the great hand, a mighty hand, writing in the sky. It started from, now this is how this revival is going to be. It started from 46,000. It was erased by that hand. It wrote now, I saw it writing in clouds. I saw the clouds being rubbed by fire. And then it took a form of a blackboard. Then I saw he canceled 46,000. Akaenda. Then he moved to 161,000. Then he moved to 360,000, 934,000, 4.5 million, 4.5 million. Before election, people who will be speaking in tongues in Kenya, there will be 5,040,000. That's why I say we will not have election. Why? Even if we have, I can choose the president. But we are not going to have election. That is where God shall prove that he is more powerful than the devil. That is when God will prove he is more powerful than the devil. 2027, we are not going to have elections. And then it moved to 20.5 million after 2027. Now I'll be now conquering Tanzania. And it continued moving until I saw 3/4 of the world. We are around 8 billion or 7 billion people. But I saw more than 1 billion, yani billions of people following the Lord Yeshua, and they were speaking in new tongues. I saw a multitude when I raised up my hand. I saw wheelchair being raised up, and I saw people jumping, speaking in new tongue. I saw a multitude, a big crowd, roaring like the waters of an ocean. Ndio maana sijali mimi. I preach the way the Spirit wants the message to be conveyed without any person interest. And I don't beg to get a member or compromise to keep. Because when I compromise to you, you shall be crying in hell, mentioning my name. Oh Lord, why did you not reprove and rebuke me? Now I'm being tortured while you sit in the great throne of heaven. I will be the more you cry is the more I'll have no peace. That is why I'm telling you the truth. If you have to obey, is okay. If you don't have to obey, is okay. But if you don't have to obey, you leave. Because I don't want you to walk together with the flock of the Lord, with the sheep of God. Then you end up in hell. That is a painful, very painful move. Sikiliza, hiyo ilikuwa tu kwa kawaida. Nasema, bali jueni ya kuwa, Zaburi 4:3, bali jueni ya kuwa amejiteulia mnapenda ubatili na kufuata uongo. Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Mungu amejiteulia mtakatifu. Utajuaje umeteuliwa kuwa mtakatifu? Utampenda Mungu na utaona uwezo wake. Utaona akikufundisha. Mungu akikupenda sio kwamba atakupa mali ama sio kwamba atakuelevate. Mungu akikupenda ataanza kukufundisha kwanza neno lake. Maana imeandikwa, mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kuitii na kuifuata, kwa kuangalia kuyafanya yote ninayowaamuru hivi leo, mtabarikiwa, mtaishi kwa amani. Sikiliza hapa, Bwana atasikia ni mwitapo. Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Daudi anajisifu. Jueni ya kwamba Mungu ameniteua kuwa mtakatifu. Yaani Daudi ajivunii kuwa ni mfalme, anajivunia nimechaguliwa kuwa mtakatifu. Bwana atasikia nimuitapo. Kwa hiyo Bwana ambaye ndo Mungu anasikia wakati ambao mtakatifu anamuita, si mwenye dhambi. Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteuliwa mtauwa, Bwana atasikia nimuitapo. Sikiliza, naenda kwa haraka. Muwe na hofu wala msitende dhambi. This is the instruction. Muwe na hofu ya Mungu wala msitende dhambi. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Wisdom, that is the only instrument, is the requirement for you to be holy. You require wisdom. Wisdom is the holiness teachings. Genuine, Holy Spirit filled doctrines. Sikiliza, muwe na hofu wala msitende dhambi. Esi kosai lai trima. Mo raikai. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakari matendo ya Mungu, uwezo wa Mungu, neema ya Mungu vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki.
Dhabihu ni sadaka. Toeni sadaka za haki. Usiende ufanye kazi mahali pabaya ulete sadaka madhabahuni. Sadaka za haki, za haki. Haijasema sadaka ya haki. Kuna mtu alinipinga, oh, fungu la 10 haiko kwa Agano Jipya. Oh, niliona comment mahali kwa hii group, kwa hii channel niliona comment mahali, hapa dhabihu iko sawa, shukrani, hakuna sadaka kwa Agano Jipya. You are so stupid. Utoke kwa hii channel or I'll block you. I don't need you here. Kwa sababu you don't know what you're doing. Kama wewe umeamua kufuata shetani, nenda, usijaribu kuwachanganya waumini wangu, sikuhitaji. Kama umeona Mungu amekufundisha Biblia, enda kafungue channel yako kahubiri huko. Here we only look for holiness. And when I teach something, I teach out of God. I was taught first. I lived the scripture first for 4 years. Then I was given now the instruction, go now and preach to them. Wezi kuja Agano Jipya, hawajaandika zaka, anataka sijui damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Maandiko anasema sitaki sadaka, nataka rehema. Rehema ni nini? Ni damu ya Yesu. You don't know what you are saying. Rehema ni moyo wa mwanadamu. Hiyo ndio sadaka ambayo imeongezwa kwa Agano Jipya. Ndio maana hautapata Agano Jipya linaongelea vitu nyingi kama Agano la Kale. Linaongelea tu utakatifu peke yake. Kwa hiyo kuna sadaka inayokufanya uwe mtakatifu. Ni moja, ni dhabihu, ni rehema. Rehema ni nini? Huruma hujitukuza juu ya hukumu, bali hukumu haina huruma kwake asiyeona huruma. Hiyo ni kitabu cha Yakobo. Kwa hiyo rehema ni huruma, ni huzuni kwanza kwa ajili ya dhambi. Huzuni ya Yesu ukiongeza huruma na unajihurumia, unasikia huzuni, kwa nini sikumjua Yesu kitambo? Kwa nini nimemkosa hivi muda mrefu? Na unajihurumia. Mimi najihurumia sana kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Na unamuomba Bwana anakupa msaidizi. Tazama, nitawapeni msaidizi, Roho wa kweli atokaye kwa Baba, anakupa msaidizi. Kwa hiyo umesikia huzuni, ukajihurumia, ukamwomba Mungu akakupatia msaidizi ambaye Roho Mtakatifu. Sasa umekamilisha rehema. Rehema ni moyo, unatoa moyo wako. Na hapa imesema, hapa unaona, Mungu wa haki yangu. Daudi anamimina moyo wake mbele za Mungu. Anamimina moyo kabisa mbele za Mungu. Na nikafunza sadaka ni tatu. Sadaka ya kwanza ni rehema. Moyo wako, rehema. Sadaka ya pili ni fungu la 10. Yesu akasema sikukuja kutangua maneno ya manabii, alikuja kutimiliza. Yaani manabii kwa habari za elimu ya manabii walikuwa wanakemea dhambi, lakini hawafundishi utakatifu. Nionyeshe mahali ambapo kitabu cha manabii kimefundisha utakatifu. Ndio maana alisema nimekuja kutimiliza. Nimekuja kutimiliza. Inamaanisha hazikukuwa timilifu. Kitu kisichokuwa kitimilifu kina madhaifu. Haleluya. Manabii walisema tu, isikieni sauti ya Bwana kama mlivyoandikiwa kwenye Torati yenu na Musa, utakapoisikia sauti. Lakini hakuulizi nitasikia hiyo sauti ya Bwana. Sauti ya Mungu ni nini? Naisikiaje? Naanzaje kuifuata? Nitajuaje ndo hii ya Mungu? Nitafanya nini ili niishi ili andiko? Hiyo ndo utakatifu. Kwa hiyo fungu la 10 lipo na shukrani ipo. Unatoa unavyotaka. Mnanielewa? Kama unataka kutoa kwa pasta yako, toa. Kama unataka hiyo vyote, nilishafunza hilo somo, sitaki kulirudia. Lakini masomo yangu ndo yatahukumu wanadamu. Kama unaona hakuna kitu ati hapo umefunza vizuri, hapa vibaya, who are you? Just move out. Toka tu, enda. Alafu usubiri, siwe huko mimi niko. Fungua macho yako vizuri, utamuona uliyebishana naye. Utahuzunika maana umeipinga mbingu. Utahuzunika kama Yuda, ukose moyo wa toba, uende ujiangamize.
Kuliko kugeuka kama Petro, ukaulilia msalaba ukasamehewa. Sikiliza, muwe na hofu wala msitende dhambi. Hakuna kitu kibaya ndani ya wokovu kama dhambi. Hakuna kitu kibaya ndani ya maisha yako kama dhambi. Lazima tu dhambi ndo za kwanza kuacha. Dhambi unaachaje? Dhambi hauachi kwamba sijui nimeacha dhambi. Dhambi unafata Biblia na dhambi zinakutoka zenyewe. Maana anasema mimi nikutakasae kwa ajili yangu. Mungu anasema yeye huwa anakutakasa dhambi zako kwa ajili yake mwenyewe. Anakuambia njoo tusemezane, njoo tujadiliane, nikupe haki yako. Lakini watu hamuoni hayo, mnaona tu upuzi tu. Ndio mtaishia jehanamu sana. Ndio maana mimi mtu anaposema oh, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni pastor, mtumishi wa Mungu, huwa namdharau sana. Huwa namuona huyu katili huyu. Heri mlevi aje anayumba yumba, nitajua huyu. Nitasubiri kwanza asipoenda kulewa, nampigia injili moja, anatubu, anaenda mbinguni. Kuliko wakatili, wazinzi, wachafu, wapumbavu makanisani tu. Unasema mbele ya madhabahu, lakini wangejua maisha yako, moyo wako ungekuwa kama kioo, washirika wangekimbia. Waumini wengine wanajifanya ndo wameelewa neno la Mungu, kumbe ndo wazinifu wakubwa. Mtakatifu hana pupa, mtakatifu amenyoka, ametulia. Mtakatifu haangalii maneno ya watu wengine. Paulo anasema msijishughulishe na mambo ya wengine, afadhali mjishughulishe na mambo yenu wenyewe. Nasema tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Unatafakari utakatifu wa Mungu kitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki. Nilikwambia na sipingani. Kwa sababu mimi, unajua sasa hivi watu wanaona afundisha, lakini wakati nitaanza kutenda miujiza, nimewambia muujiza wa kwanza niliwaambia mafuriko yanakuja. That is just introduction of me. Nimekuja ili kutesa dunia. Nimekuja kuhukumu dunia. Nikiwatoa mbuzi katikati ya kondoo. Ninawalinda kondoo peke yao. Watu wa Mungu, maandiko anasema ule Mikaeli, Danieli 12. Mikaeli asimamaye upande wa watu wa Mungu wangu. Asimamaye upande wa watu wa Mungu wangu. Sio upande wa wanadamu ati Mungu ametumba. Upande wa watu wa Mungu wangu. Yule jemedari Mikaeli asimamaye upande wa watu wa Mungu wangu. Inasema na kutoeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Kumtumainia Bwana ndo dhabihu. Kumtumainia Bwana ndo rehema. Toeni dhabihu za haki, inamaanisha toa correct hivyo na kumtumaini Bwana. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Nani atakayetuonyesha mema? Mema, utakula mema ya nchi. Watu wanasema mema ya nchi ni utajiri. Hapana, mema ya nchi ni ufalme wa mbinguni. Utakula mema ya nchi takatifu ya ufalme wa mbinguni. Na hata hapa duniani hutahangaika, kwa maana una Mungu ndani yako, kwa maana una utakatifu ndani yako. Nasema Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Utuinulie. Huo ndio moyo sasa, ndio rehema. Mungu niinulie nuru ya uso wako. Nuru ni nini? Yeshua wa Nazareti akasema nini? Mimi ni nuru ya dunia. Kwa hiyo Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Na yeye akasema mimi ni nuru ya dunia. Pia maandiko yanatuambia nini? Yesu alikuwa mfano wa Mungu asiyeonekana. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Yaani Bwana utuletee Kristo Masihi wako. Umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanaozidishiwa nafaka na divai. Watu wanadhania utafurahi wakati ambao Mungu amenipa gari, Mungu amenifanya tajiri. Hapana. Hiyo furaha ni ya kitambo kidogo. Kuna furaha hapa, sikiliza hii furaha. Umenitia furaha moyoni mwangu. Kwa Kwa hiyo umenitia, nataka usikilize kimakini. Umenitia furaha moyoni mwangu. Umenitia furaha moyoni mwangu. Umenitia. Sio kwamba gari limenitia. Sio kwamba kupanda cheo imenitia. Sio kwamba kazi imenitia. Maandiko yanasema umenitia. Sio kwamba mke amekutia. Umenitia. Nani wewe? U Mungu wa haki. Mungu mwenyewe ndiye anatia furaha moyoni mwako. Mungu mwenyewe ndiye anatia furaha moyoni mwako. Ndiye anatia amani moyoni mwako. Kwa hiyo usitafute hivi vitu nje ya Mungu, utahangaika sana. Utahangaika, lakini Mungu mwenyewe ndiye anatia. Kupita yao wanaozidishiwa nafaka na divai, kupita yao matajiri. Mungu umenitia furaha moyoni mwangu kupita ya matajiri. Ndio nimekuambia furaha ya Mungu inapita vitu vya dunia. Utamu na uzuri wa wokovu unashinda vitu vyote vya dunia. Maana anasema umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Yaani kupita yao matajiri wanaofanikiwa, wanaosoma sana mpaka Ulaya. Mungu umenitia furaha kupita yao. Huu ndo utakatifu huu. Maandiko anasema ya kwamba katika amani najilaza na kupata usingizi mara. Katika amani najilaza na kupata usingizi mara. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Kuna watu wanasema mimi silali usiku. Katika amani ya Bwana ni kwa sababu wewe una Mungu. Alafu unakimbilia waombee, niombee nilale. Uombee ulale ama utubu dhambi zako ulale. Maana anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Yaani unaenda tu kitandani unalala usingizi. Kwa maana katika amani. Maana wewe Bwana, maana wewe Yesu, maana wewe Yeshua peke yako, peke yako. Narudia maneno haya ili mpate maana kabisa. Maana wewe Bwana wa majeshi, maana wewe Yeshua, maana wewe Yesu peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Ndiwe unijaliaye kukaa salama. Mungu ndiye amjaliaye mtu kukaa salama, sio hela, sio fedha na dhahabu, sio chochote. Ni Mungu amjaliaye mtu kukaa salama. Asanteni sana, kitabu chetu kimeishia hapo, na pia naona mahubiri yameishia. Kuna somo nimeligusa sijalifundisha. Nimekuwa na wakati mgumu sana wa kuyafundisha masomo nayo yaachia njiani. Lakini hili somo la mwana kondoo wa Mungu nitakuja kulifundisha na nadhani naomba sana nijaliwe nilifundishe linalofuata. Mwana kondoo wa Mungu, nikufundishe Kristo ni nani? Kwa nini anaitwa mwana kondoo wa Mungu? Na kwa nini anasema roho ya Mungu hii juu yangu, roho yu juu yangu? Na kwa nini wanamuita mfano wa Mungu asiyeonekana? Nitakuja kuwafundisha somo hilo kwa sababu nilikuwa nifundishe hilo likabadilishwa with the power of the I am spirit. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jiandaeni, mafuriko yamefika mwezi ujao. Jiandaeni kabisa. Usiseme sikukuambia. Hapo ndo utanijua mimi nabii. Usiseme sikukuambia. I told you from January. From January mpaka mwezi wa 10. I told you even the months. And I might go extend even to tell you the day. Whoever will listen, okay. Wakati Mungu ataufunga mlango wa safina kama ule mlango aliofunga wa safina ya Nuhu, nitawaambia mlango umefungwa. Kumbuka Nuhu aliwaambia Mungu amefunga mlango. Kwa hiyo mimi nitawaambia sasa Mungu ameshafunga mlango wa safina, haya wakati wowote. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.